Katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali imeongeza vyuo viwili vinavyodahili walimu wa elimu maalum na jumuishi ambavyo ni Mpwapwa na Kabanga na kudahili walimu zaidi ya 500 wanaosomea elimu maalum na jumuishi katika vyuo hivyo na kuwajengea uwezo wa namna ya kuwafundisha walimu wa elimu maalum na jumuishi. Pia serikali imewezesha mfumo wa ukalimani vitabu vya kiada na ziada kwa lugha ya alama kwa ajili ya wanafunzi viziwi ili kurahisisha mawasiliano na kuboresha ufundishaji na ujifunzaji wa wanafunzi viziwi. Serikali kadhalika kushirikiana na wadau imelipia bima kwa wanafunzi 127 wanaosoma elimu ya msingi wanaotoka katika familia zenye kipato duni kwa lengo la kuwarahisishia kupata huduma za matibabu. 10, serikali imewezesha ukamilishaji wa miongozo mbalimbali kama vile mwongozo wa ufundishaji somo la Breli ya Kiswahili kwa lengo la kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji katika ngazi zote za elimu, na pia mwongozo wa kuandaa misamiati ya vifaa vya ufundi ili kurahisisha ufundishaji wa masomo ya mafunzo ya amali kwa wanafunzi viziwi katika ngazi zote. 11, ili kuongeza wigo wa ufaulu, serikali imeboresha namna ya ufanyaji wa mitihani kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Hii ni pamoja na mtihani wa kuandikiwa kwa ajili ya wanafunzi wenye changamoto ya mawasiliano na viungo, mikono yenye mlegeo, mgando na mtetemo. Pia kuna mitihani rekebifu kwa ajili ya kuwataini wanafunzi wenye ulemavu wa akili katika shule za msingi. Na serikali imetoa mafunzo elekezi kwa walezi kwa sasa hivi 64 patron na matrons wa mabweni ya wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule za msingi kwa lengo la kuwaelekeza walezi namna ya kuwakinga wanafunzi wenye mahitaji maalum dhidi ya vitendo vya kikatili. Na pia walezi wamefundishwa namna ya kuwafundisha wanafunzi stadi za maisha na mawasiliano wawapo shuleni na nyumbani. Stadi hizo ni pamoja na kilimo, bustani, ufumaji, ususi, ufugaji na kadhalika. Ndugu zangu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua kuwa pamoja na kuwa na mfumo wa elimu jumuishi, bado ziko changamoto katika utoaji wa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, hususan wenye kiwango kikubwa cha ulemavu na wenye changamoto ya kudumu ya afya ambao hawanufaiki kikamilifu katika ujifunzaji na ufundishaji. Katika kutatua changamoto hizo za kimfumo, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeendelea kuchukua hatua mbalimbali zinazolenga kuondoa vikwazo dhidi ya upatikanaji wa elimu bora kwa wanafunzi wote, ikiwemo wenye mahitaji maalum ya ujifunzaji. Hatua hizo ni pamoja na kuandaa miongozo inayoelekeza wadau wa elimu wakiwemo walimu, wazazi, watoa huduma za kielimu, wakuza mitaala, viongozi wa kielimu na jamii kwa jumla, namna ya kushiriki kamilifu katika mchakato wa utoaji wa elimu kwa usawa kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Hafla hii ya leo ni mahususi kwa ajili ya kuzindua miongozo minne ya utoaji wa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, ikiwa ni mojawapo ya hatua muhimu ya serikali katika kuboresha utoaji wa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Miongozo hiyo ni kama tulivyoelezwa: moja, mwongozo wa shule ya nyumbani kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Pili, mwongozo wa ziara nyumbani kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Tatu, mwongozo wa kitaifa wa ubainishaji na upimaji wa watoto wanafunzi wenye mahitaji maalum ya kielimu. Na nne, mwongozo wa uanzishaji na uendeshaji wa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum nchini. Miongozo hii ambayo inazinduliwa leo ni muhimu kwa kuwa itaondoa changamoto zinazowakabili wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kila mwongozo umeandaliwa kwa namna itakayowezesha kuboresha mazingira ya kielimu kwa kuzingatia mahitaji mahususi ya kila mwanafunzi. Moja, mwongozo wa shule nyumbani unatoa fursa ya elimu kwa watoto wenye kiwango kikubwa cha ulemavu ambao kulingana na mahitaji yao wasingeweza kuhudhuria masomo katika mazingira ya kawaida shuleni. Pili, mwongozo wa ziara ya nyumbani unalenga kuimarisha ushirikiano baina ya walimu wenye taaluma ya elimu maalum na wazazi wa watoto wenye mahitaji maalum ili kuwezesha utoaji wa afua stahiki kwa watoto wakiwa majumbani mwao.